Nataka nimalizane na wale vijana wanaosafiri. Wale vijana hawakusafiri wiki hii kwenda Dubai kwa sababu tiketi za ndege zote kutoka Arusha kwenda Dar zimejaa. Kwa hiyo nikaona hawa wakipanda basi nani Mapande, basi la Mapande kwenda Dar itakuwa shida. Sasa nikaona ni vizuri wasubiri siku ndege ipo ili waweze kusafiri. Kwa hiyo niliona ni wasubirishe kidogo tukasogeza mbele safari yao ya Dubai ili waweze kupata ndege ya kutokea hapa. Kwa hiyo sasa naona imekamilika. Nadhani taarifa zote wanazo wao wenyewe wahusika. Lini yuko wapi mhusika? Kwa hiyo bwana njooni bwana mtuage kidogo. Maana sasa hii ndio mnaondoka sasa. Mnaondoka kesho. Kesho Jumatatu mnaruka kwa ndege.
Ndio baba.
Mnalala Dar Air Tanzania, alafu Jumanne mnaruka kwenda Dubai.
Kabisa.
Mnarudi Jumapili. Jumapili mkirudi mnarudi Dar, alafu mnaruka tena kuja hivi. Sawa, tuwageni basi kidogo kwa dakika chache. Dakika moja moja.
Asante sana baba, Mheshimiwa Nabii Mkuu. Kipekee kwangu hii ni nafasi ya upendeleo sana. Nashukuru sana baba yangu kwa kunithaminisha kila wakati. Asante sana, asante sana. Asante sana baba. Sina maneno mengi. Wewe unauona moyo wangu. Nikiongea sana naweza nikaharibu. Lakini moyo wangu umejawa na shukurani sana. Asante sana baba yangu kwa kuniongezea thamani yangu tena. Mungu akubariki sana.
Ni kweli huna maneno mengi, naona unarudia chorus. Haya, tusikie Mnene Makweta.
Shalom kanisa. Nashindwa kuongea nianzaje? Lakini itabidi niongee tu.
Ongea tu iwezekanavyo.
Baba anasema asante sana. Asante sana kwa moyo wako. Asante kwa kunichagua mimi kuwa sehemu ya watu wanaokwenda Dubai. Nasema Mungu wa viwango aliyokupa hivyo viwango azidi kukuangalia kwa jicho lingine la upapana zaidi. Najua kuna watu wanaona nje hapa wasifikiri hili swala tunaloongea ni kama story tu. Wiki iliyopita nilikuwa Mnene Makweta ambaye hana pasipoti kubwa kama hii. Sasa hivi ninagamba mkononi kwa udhamini wa baba. Vijana wanasema imeisha. Naam, naam, baba asante sana, baba asante sana.
Hebu tupe mstari kidogo wa kurap wote. Maana hivyo ndio vitu vilinivutia eti. Ndio maana nikakupa hii.
Kwa imani chochote hakikatai. Kwa imani nawe fanya tu yako hayakatai. Inawezekana kwa Yesu haikatai. Weka nia, jiamini na anza, haikatai. Maono si dhambi, mimi nakubali kuishi maono yako ni sawa, mimi sikatai. Kwa t-shirt na jeans hata kwa suti na tai, pambania ndoto zako kutoka haikatai. Usishangae ukanikuta Dubai na saini tu madil na madoni wa UK, maisha ndani ya Yesu michongo haikatai. Yo.
Asante sana. Imeisha hiyo. Kwa hiyo dola 1,000 hii pocket money, dola 1,000 hii pocket money. Kwa hiyo ni hela ya madafu, hela yetu ya madafu ni hela nyingi. Nafikiri hamtazimaliza Dubai hizo. Mtarudi na kufanyia mambo mengine. Mungu awe nanyi, safari yenu hiyo ya baraka. Asante sana. Yes, sawa sawa.